Awe ni Mhindi, awe ni Mchina, awe ni Mwarabu, awe ni mwanamke, awe ni mwanaume, awe ni mtoto, awe ni mkubwa, as long as ana utashi na kumwelewa Mungu, anaweza akafanya tofauti na ukashangaa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Cha msingi ni mtu kuelewa mambo yanayohusu ufalme wa Mungu. Mtu tu anatakiwa aelewe, na ndio maana ni muhimu hata kuwaleta watoto wetu makanisani, tusimwache nyumbani. Unaweza ukaona wamekaa kule nyuma wanacheza, lakini sio kwamba wanacheza, something is getting into their head. Kuna vitu vinaingia kwenye akili yao. Haleluya. Kwa Mungu wetu hana upendeleo, na nguvu zake, mamlaka yake haina upendeleo. Mtu yoyote anaweza akawa na nguvu za Mungu akiamua, but it needs a sacrifice. Ukisoma kwenye Matendo Biblia inasema mtu amchaye Mungu, kuna sentensi ameongea pale, maana ile sentensi inahitaji sadaka, na sadaka sio fedha tu peke yake. Nikizungumza sadaka, mtu anazungumza ni vitu vya kuleta kanisani. No, sio vitu vya kuleta kanisani, sio michango tunayotoa. Sadaka ya kujipa muda na kukaa na Mungu, kwa sababu kadri jinsi ambavyo unavyokaa na Mungu ndivyo jinsi ambavyo unaanza. Ni kama vile jinsi ambavyo chuma inapokaa na moto, automatically kadri jinsi ambavyo chuma inakaa na moto ndivyo jinsi ambavyo chuma na yenyewe inakamata moto, si ndio? Ni kama jinsi ambavyo Musa alivyoenda kule mlimani, wakati anarudi, Biblia inasema ya kwamba akawa anang'aa, ameakisi ile nguvu ya kukaa karibu na Mungu. Kwa hiyo anarudi, wanamuona ni mtu wa tofauti kabisa. Haleluya! Lakini it needs a sacrifice. Kwa mamlaka ya mwamini inahitaji mwamini yeye mwenyewe ajitoe sadaka. Apart from understanding what I'm teaching, zaidi ya hiki ninachokufundisha leo, ukisikia ukielewa, lakini inahitaji kujitoa, na kujitoa ndipo ambao kunakuwa na gharama. Bwana asifiwe sana. Maana watu wengi hawapendi kujitoa kwa ajili ya nguvu za Mungu. Ndio maana nikasema ya kwamba moja ya maamuzi mazito ambayo unaweza ukayafanya mwaka huu ni wewe kufanya maamuzi ya kuongezeka kiroho. Haleluya. Utanielewa baadaye napoendelea. Haleluya. Galatia 3 mlango wa 24. Galatia 3 mlango wa 28. Akawa na nguvu nyingi za Mungu ndani yake. No. Kinachomata ni ile sadaka ya kujitoa mbele za Bwana ambayo mtu anaitoa kwa ajili ya kuakisi ama kwa ajili ya kupata zile nguvu za Mungu katika maisha yake. Haleluya. Haleluya. Warumi 8:29 na 30. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wa pendo lake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hao aliwaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Kuishi kama jinsi ambavyo tunavyoishi, Mungu amekwisha kutupa sisi ahadi ya kukaa viwango vya juu. Sisi sio wa chini. Ingawa unaweza ukajiona ya kwamba wewe uko chini, unaweza ukajiona ya kwamba wewe ni wa kawaida. Mara nyingi kwanza nikiomba najiambia mimi mwenyewe, nasema mimi sio wa kawaida katika jina la Yesu. Tena nakataa kuwa wa kawaida katika jina la Yesu. Tena nasema nitafanya vitu vikubwa na vya kutisha, na wakisikia masikio yao yatawasha katika jina la Yesu. Tena nasema sio pengine hapa hapa Tanga katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kinachotufanya sisi kuwa kama jinsi tulivyo, naweza nikasema ni ujinga wa kutokujua mamlaka ambayo tuko nayo katika maisha yetu sisi kama Wakristo. Ndio maana Biblia, yule anayehusika na watoto, watoto wasipige kelele na wala wasicheze, wakae atulie.
Mtoto ambaye hatulii chapa fimbo. Chukua fimbo. Mtoto ambaye hatulii chapa fimbo. Wanapiga kelele kanisani. Na wengine wasikae huko nje wakawa wanacheza cheza. Kama hatulii chapa fimbo, nimeruhusu mimi, chapa fimbo. Wanapiga kelele hao watoto huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja akaenda kwenye kitabu cha Hosea mlango wa 4 sura ya 6. Anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Haleluya. Napozungumzia ujinga, nazungumzia ujinga wa jinsi gani? Nazungumzia ujinga wa kushindwa kujua moja, wewe ni nani. Unapotaka utembee katika mamlaka ya kimungu, ni muhimu sana ya kwamba ukajua ya kwamba wewe ni nani. Hiyo ni namba moja. Lakini kitu kingine ni kwamba watu wanashindwa kutambua ni nini alichokuwa nacho. Haleluya. Tatu, mwingine anashindwa kujua ni nini cha kufanya. Na ndio maana shetani mara zote huwa anaweka hofu, wasiwasi na mashaka katika maisha yetu. Ujinga wa kwanza ni kwamba mtu anashindwa kujua yeye ni nani, mimi ni nani katika ufalme wa Mungu. Je, ninaweza nikafanya hiki? Bwana asifiwe sana. Lakini wakati mwingine anashindwa kuelewa ni nini alichokuwa nacho ndani yake. Viko vitu ambavyo Mungu anaviweka ndani yetu. Unaweza ukadhani ya kwamba ni kazi tu uliyokuwa nayo ama ni biashara tu uliyokuwa nayo, lakini viko vitu vingine ndani Mungu anaviweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilijishangaa sana, mimi mwenyewe nilijishangaa. Nilienda siku moja Handeni. Nilipoenda Handeni, mchungaji akaniambia, hebu naomba usiwahi kuondoka, naomba uhubiri Jumapili hii kanisani kwangu. Nikamwambia sawa, haina shida, nitahubiri tu. Kwa nikakaa nikaandaa. Kawaida huwaga naandikaga masomo yangu kwenye simu saa nyingine. Kwa nikawa naandika ujumbe wangu. Jumapili nimeanza kuhubiri bwana. Nilikuwa sijaanza kuwa mchungaji, nilikuwa sijaanza kufanya huduma ya kimungu kiasi hicho. Nilikuwa tu wa kawaida. Yaani nilikuwa sijielewi, yani kama watu wengine jinsi ambavyo hawajielewi. Bwana asifiwe sana. Lakini nilipoambiwa nihubiri, nikasema acha nihubiri leo. Sasa nilipoanza kuhubiri ndipo maajabu nikaanza kuyaona. Kanisa zima watu wanaanza kulia. Nikiangalia huku mchungaji, mama mchungaji analia. Wote wanalia kanisani. Nasema neno la Mungu kwa leo lina nini? Nikaanza kuona aha, kumbe kuna kitu Mungu ameweka ndani yangu cha tofauti ambacho kinaweza kikabadilisha akili za watu. Kumbe Mungu anaweza akanitumia na mimi kuzungumza na watu na watu, neno la Mungu likagusa maisha yao. Watu wote wanalia kanisani. Huku mbele watu wanalia, huko nyuma watu wanalia. Mimi nahubiri tu kawaida, nahubiri nahubiri nahubiri, na nilikuwa niko very fire. Na nilikuwa niko fire kweli kweli. Lakini nguvu za Mungu zilikuwa zinatembea kwa namna ya ajabu. Na ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wakati mwingine tunakuwa hatujui ni nini kimo ndani yetu. Uelewi ni nini kimo ndani yako. Ila iko siku ambayo ukianza kujitoa ufahamu na kuamua kutumika na kuamua kumtumikia Mungu, ndipo ambapo utaanza kuona utofauti. Bwana asifiwe sana. Mfano tu mzuri ni hii kwaya ambayo mnaona. Haleluya. Tulikuwa tuelewi, ukimwona Edo unamwona ni mtu wa kawaida kanisani, mshirika wa kawaida. Lakini as the days goes on, tunazidi kuona transformations, mabadiliko kwenye hiyo timu ya kwaya. Bwana asifiwe sana. Na wanaanza kutubariki, Amina. Mnaona wanaanza kubarikiwa. Hata wale ambao walikuwa hawawezi kuimba na wenyewe wanaanza kuimba. Vitu vinaanza kukolea, vinaanza kukolea. Kwa jinsi ambavyo wataendelea kujitoa, Na kuendelea kuwajibika kwenye nyumba ya Mungu, ndipo jinsi ambavyo baadaye atakuja kujikuta anafanya vitu vikubwa na vya kushangaza kabisa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo naweza kusema ni ujinga ambao tunakuwa nao. Shetani anatufanya tunakuwa tuko wajinga, kwa hiyo hatuelewi ni nini kimo ndani yetu. Na mara zote iko shetani anakifunga, yaani huyu awe na woga, yaani huyu awe na wasiwasi. Yaani jirani kapagawa na pepo hapo nyumbani, na unajua anapiga simu saa nyingine, na kila siku tunaomba hapa. Mimi anipigia simu mchungaji, kuna mtu atakaye kukuona, bandika mikono huko huko, aje kuona usiku saa ngapi, wa kazi gani? Wewe ombea. Sisi tupo kanisani kila siku na unaona tunafanya maombi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bandika mkono, ombea mtu huko huko, atafunguliwa tu. Haleluya. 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 Kijana wangu mmoja kanipigia simu saa 3 usiku. Mchungaji, kuna mtu ameshikwa hapa anataka kuona. Hizo niko nyumbani au niko kwenye kipindi. Simama wewe, omba. Sasa kutoka kwenye kazi zako omba. Nguvu za Mungu zimo ndani yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unless ikishindikana sana unaweza ukanitafuta. Haleluya. Lakini tumia mamlaka. Kitu ambacho shetani anakifunga ni ile uwezo wa kuweza kujielewa na kujitambua kwamba mimi nina mamlaka ya kimungu ndani yangu. Mimi ni mwamini na Mungu anakaa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ujinga ni kizuizi cha hatima ya mtu. Naweza kusema ujinga ni kizuizi cha hatima ya mtu. Na ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na ndio maana wakati neno la Mungu linahubiriwa, mtu anaweza akalala, anapuliza. Shetani mara nyingi anapuliza wakati neno la Mungu. Ushajiuliza kwa nini? Shetani anapuliza wakati watu wanaimba sifa. Kwaya ikiwa inaimba, apulize, hakuna usingizi. As long as the word of God starts to be preached, ndipo ambapo usingizi tena unakuwa mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakisema amina yenye nguvu, na wewe unashtuka, kumbe tuko kanisani. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati mwingine huko nyumbani kwenye masufuria huko unaendelea kupika, lakini tuko kanisani. Haleluya. Haleluya. Lakini Mungu amekwisha kamilisha kila kitu katika maisha ya mwamini. Nikasema ndio maana kuna watu wengine wakifika pale mbinguni watasikia uchungu na hasira, kwa sababu Mungu atamuonyesha duniani ulitakiwa uwe na hiki, ulitakiwa uwe na kile, ulitakiwa uwe na kile, lakini wewe umeishia tu hapo hapo ulipoishia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wengine watasikitika wakiingia mbinguni, maana hawakuweza kuishi katika full potential ya maisha yao. Yaani hakuweza kuishi maisha ya mafanikio ambayo alitamani kuyaishi ama alitaka kuyaishi. Acha nikupe mfano. Kwa mfano nilisikitisha kidogo. Nilikuwa nazungumzia jana, ingawa jana sio kama leo kipindi changu. Kuna huyu tajiri mmoja wa Access Bank, anaitwa Wegner sijui Access Bank. Huyu ni tajiri mkubwa. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa naangalia taarifa zake kwenye mtandao. Huyu Wegner ni tajiri mkubwa na alikuwa na ndoto katika maisha yake ya kibiashara. Moja ya ndoto aliyokuwa nayo ni kujenga digital house. Bwana asifiwe sana. Digital house, nyumba ambayo inaweza ikaendeshwa kwa teknolojia. Bwana asifiwe sana. Alikuwa na asilimia chache kwenye Access Bank. Hii Access Bank ambayo hata hapa Tanzania tunayo. Yeye ndio CEO wa hiyo Access Bank. Sasa nikawa naangalia mwaka jana mwezi ule wa 12 aliwachukua matajiri wenzie wawili, yani Aliko Dangote na mwingine, akawapeleka kwenye ile nyumba ambayo aliweza kuitengeneza kule kwao. Ni nyumba ya ndoto yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ni nyumba ya ndoto yake. Kwa hiyo akawapeleka, wakafurahia, wakala, wakafurahi mara ya kwanza. Walipomaliza, walipokula, wakunywa, wakaondoka. Kila mtu kwenye shughuli zake. Huyu jamaa wewe akarudi Marekani, USA. Kwa hiyo akawa amekaa kule Marekani mpaka juzi Januari, pasipo kurudi tena kwenye ile nyumba. Nikaona kwenye mtandao yule mtu amefariki. Bwana asifiwe sana. Amefariki, lakini mambo ambayo alikuwa anakusudia kuyafanya amefanya na wala Weza kuishi kwenye hiyo nyumba aliyoitengeneza. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nakwambia moja ya jambo la msingi ambalo unatakiwa ulifanye mwaka huu ni kufanya maamuzi ya kwamba wewe ukue kiroho. Kwa nini? Shetani hajaliki ya kwamba wewe una pesa, una mali ama hauna. Anachokiangalia sana ni roho ya mtu, roho yako, that is very potential to him. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usipoangalia, wakati mwingine unaweza kukuta ya kwamba maisha yako yakakatishwa, ukashindwa kutumia hata kile ambacho Mungu alikusudia ukitumie. Ndio maana nikasema ya kwamba kuna watu wengine wakifika mbinguni watasikitika. Ni kweli unaweza usiwahi kuondoka duniani, ukaishi miaka 90, ukaishi miaka 100, lakini je, ile vitu ambayo Mungu anakusudia uwe nayo hapa duniani utaifikia? Bwana asifiwe sana. Haleluya. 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 Ndio maana ni lazima na ni muhimu ukaelewe juu ya mamlaka ya mwamini. Uishi maisha ya ushindi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa ili ufanikiwe, maana yake ni muhimu ukatambua mamlaka yako, ukaijua mamlaka yako. Haleluya. Nataka tuangalie mambo ambayo yanakufanya uelewe juu ya mamlaka ya mwamini. Viko vitu vingi sana ambavyo unavipasa uvielewe juu ya mamlaka ya mwamini. Moja ni kwamba jua wewe ni nani. Kama unaandika, andika moja. Jua wewe ni nani. Unaweza ukasimamishwa na ukaulizwa wewe ni nani na ukashindwa kujieleza. Na ndivyo mara nyingi shetani waga anafanya. Anawasimamisha watu na kuwauliza wewe ni nani? Wewe ni nani utoke kwenye hii familia ya kimaskini ufanikiwe wakati wenzio wote wako maskini? Wewe ni nani? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wewe ni nani? Labda ujenge nyumba, labda upandishwe cheo. Wenzio tumekaa ofisini hapa miaka 6. Lakini wewe ni nani uingie kazini na upandishwe cheo? Wewe ni nani? Shetani anauliza maswali na anakuzuia. Ni nani huyu? Ni nani huyu aolewe wakati ndugu zake wote hakuna aliyeolewa? Ni nani huyu? Wewe ni nani? Bwana asifiwe sana. So ili kwamba uweze kutumia mamlaka yako kama mwamini, lazima ujitambue ya kwamba wewe ni nani. Wewe ni nani katika ufalme wa Mungu? Bwana asifiwe sana. Ya kwamba as long as umempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ya kale yote yamepita, tazama sasa yamekuwa mapya. Bwana asifiwe sana. Kama tulipungukiwa zamani, mimi sitapungukiwa katika jina la Yesu. Kama wazazi wangu walikosea zamani, mimi sitakosea katika jina la Yesu. Kama kuna vitu hawakuwa navyo, mimi nitakuwa navyo katika jina la Yesu. Maana Kristo amekwisha badilisha hatima ya maisha yangu. Hatima ya maisha yangu haiko tena katika misingi ya wazazi, mababu na mabibi, laana, balaa na mikosi. Hatima yangu haiko tena huko. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ujue na utambue ya kwamba wewe ni nani unapoishi katika ufalme wa Mungu. Wewe ni nani? Na usiwe na mashaka. Moja ya kitu shetani huwa anatumia ni mashaka na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sawa sawa ukutane na askari barabarani, anakusimamisha na anakuuliza wewe ni nani? Utaanza kushangaa na kutoa macho. Bwana asifiwe sana. Unaulizaje wewe ni nani? Na ndivyo mara nyingi shetani anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ujue wewe ni nani katika Kristo. Namba 1, kama unaandika, andika A1.
Lazima uelewe ya kwamba Mungu ni baba yako na wewe ni mmoja wa watu wake. That God is our Father. Mungu ni baba yako na wewe ni mmoja wa watu katika familia yake. Napofundisha fanyia kazi, napohubiri fanyia kazi. Moja ya kile kinachofanya tubaki kama jinsi tulivyo kama Wakristo ni kushindwa kulifanyia kazi neno. Bwana asifiwe sana. Waefeso 2 mlango wa 19, Biblia inasemaje? Biblia inasema namna hii: basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Watu wa nyumbani mwake Mungu. Yaani kama Mkristo lazima utambue ya kwamba Mungu ni baba yako, ya kwamba hawezi omba kitu na Mungu asikupe. Haleluya. Haleluya. Na wewe ni mmoja wa sehemu ya nyumba ya Mungu. Unapozaliwa mara ya pili, unapopokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana umefanyika mmoja wa familia ya Mungu. Ni kosa kubwa sana kujihesabia kwamba wewe ni maskini ama hautafanikiwa ama hautaendelea. Kwa nini? Kwa sababu moja ya familia tajiri kabisa duniani ni familia ya Mungu, ambayo ina rasilimali zote ambazo mwanadamu anaweza akahitaji. Bwana asifiwe sana. Resources zote ambazo mtu anaweza akahitaji ziko ndani ya familia ya Mungu ama ziko ndani ya Mungu mwenyewe. Maana hii dunia ameifanya yeye Mungu mwenyewe. Kwa rasilimali zote ambazo mwamini atahitaji ziko ndani ya Mungu. Utanielewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wewe ni Mungu. Nataka tunibadilishe ufahamu wako. Haleluya. Wewe ni Mungu na ndivyo jinsi ilivyo. Zaburi 82 mlango wa 5. Twende hapo tuangalie. Zaburi 82 mlango wa 5, Biblia inasemaje?
Zaburi 82 mlango wa 5 unasema, hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika.
Imesitirika. 6.
Mimi nimesema, ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wewe ni Mungu unapoishi duniani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. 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 Wewe ni Mungu, unaweza ukaamua vitu vikawa ama vitu visiwe, na unaviwekea muda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Hiyo ni Biblia imesema, sio mimi. Zaburi ya 82 mlango wa 6. Unaweza ukasoma. Amesema ninyi ni miungu. Tunapoishi duniani sisi ni miungu. Haleluya. Huna haja ya kuishi na hofu na mashaka. Huna haja ya kuishi ukaiogopa kesho yako, ya kwamba kesho itakuwaje. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Moja ya kitu ambacho hakina hasara duniani ni kutembea na kuishi na Mungu. It's one thing that has no loss. Kutembea na kuishi na Mungu ni moja ya kitu ambacho hakijawahi kumwangusha mtu hata siku moja. Maana Mungu ana desturi ya kufanya njia pasipokuwa na njia. Haleluya. Na kaka yangu mmoja, yeye amesoma, ameisha darasa la 7. Na pamoja na kuisha darasa la 7 anafanya kazi nzuri sana. Anafanya kazi kwenye DFP, United Fund Project, haya magari yameandikwa DFP. Lakini yeye ana sifa moja, yeye ni mchungaji. Anamtumikia Mungu bado kanisani kama mchungaji katika nafasi yake. Na mara nyingi huwa anafanya huduma ya maombi kazini Ofisi nzima ile DFP pale Kijitonyama, wote wanamfahamu kwamba huyu ni mchungaji. Sasa elimu yake ni ndogo sana. Zile kazi wanazozifanya kila baada ya mwaka wanaondolewa watu, wanaingizwa watu wapya, na unafanya maombi. Bwana asifiwe sana. Unaomba ili upate kazi. Katika kitu ambacho kina faida ni kitu kutembea na Mungu. Bwana asifiwe sana. Ase pamoja na elimu yake standard 7, wako watu wana maslahi uko na hiyo hiyo, labda unapanga kama dada yangu pale. Bwana asifiwe sana. Hapo hapo Mungu atakuinulia mlango. Hapo Mungu ataleta mtu, ataleta namna nyingine, hataweka capacity nyingine. Unajua tukizungumzia rasilimali za Mungu wengine wanachanganyikiwa. Bwana asifiwe sana. Kwenye hilo hilo duka ambalo unaloliuza, hilo hilo duka ndilo ambalo Mungu atatumia. What you need to change is your transformation mind, akili yako. Maana hapo ndipo panakuwa pana shida. Mitazamo. Haleluya. Hebu tuangalie kwenye hii kitabu cha Hesabu. Na naenda kumalizia. Hesabu 13:30-32. Hesabu 13:30-32. Biblia inasemaje kwenye Hesabu?
Hesabu 13:30-32 nayo inasema, Kalebu akawauliza watu mbele ya Musa
Kalebu akawauliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande.
akasema, na tupande tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tukapigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. 32. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaokaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno.
Inawala watu wanaokaa Bwana asifiwe sana. Moja ya kitu Mungu akusaidie ni kubadilisha taswira ndani ya maisha yako wewe mwenyewe. How do you see things? Mambo unayaonaje? Kalebu hapa analeta taarifa ya kwamba hili jambo linawezekana. Lakini kuna mwingine mwenye mawazo kama ya panzi. Anasema wale watu ni wakubwa sana, sisi hatuwawezi. Hakuna jambo linaloshindikana kwa Bwana. Hakuna jambo linaloshindikana kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kwenye habari ya Goliath na Daudi. Bwana asifiwe sana. Kilicholeta utofauti ni ule mtazamo. Wote kumbuke ya kwamba Daudi kwenye uwanja wa vita hakuwa peke yake. Alikuwa na kaka zake. Na kaka zake ni wazao wa agano pia. Bwana asifiwe sana. Lakini kilichomfanya Daudi akamshinda Goliath ni ule mtazamo kwenye akili yake. Alimtazamaje Mungu aliyokuwa naye katika maisha yake? Alipobadilisha ule mtazamo kwanza kwenye akili yake. Ni nani huyu asiyetahiriwa anayelitukana taifa la Bwana? Changing of perception directly. Hallelujah. Wakati wenzio wanaona Goliath jitu kubwa lililoshindikana. Hallelujah. Lakini bwana mdogo ni nani huyu tena asiyetahiriwa analitukana taifa la Bwana wa majeshi? Perception. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kwa hiyo tunaweza tukakaa wote pamoja